Sasa hivi inabidi sasa manabii kwenye nchi inabidi wapumzike. Turudi sasa Wakristo wote kwenye chumba cha maombi. Maana sasa hivi tunao watu wengi ambao wanatoa unabii juu ya taifa. Mwingine anasema Mungu amesema hivi. Tuna manabii ambao wanamsikia Mungu, wengine manabii wengine wamevaa kofia za siasa, wengine au mwingine anasubiria baba wa kiroho ampe unabii ili warudishane kwenye trending. Kwa sababu sasa hivi inaonekana kama huu unabii unaotoka, kila mtu anatoka na unabii, ni kama kila mtu anatafuta attention, na tunamfanya tuonekane kama Mungu ana utaratibu juu ya kile ambacho kinaendelea juu ya nchi. Mungu anapozungumziana swala la nchi, ni wajibu wa kila Mkristo kuingia kwenye chumba cha maombi. Kanisa la Agano Jipya lilimwokoa Petro, Paulo kupitia maombi. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwenye watanyenyekea na kuomba, Mungu anasema nitaiponya nchi. So kama kuna uponyaji wote tunautafuta, hatuwezi kupata uponyaji kwa kila mtu kuchukua kamera na kwenda kutoa unabii, nasikia hichi, nasikia hichi, nasikia hichi. Itafika hatua sasa hawa manabii watakuja kupigana. Ni muda sahihi wa Kristo kusema sasa tunaingia kwenye chumba cha maombi, kwamba Mungu tunaomba sasa mapenzi yako ndiyo yatimizwe, mapenzi yako ndiyo yatimizwe. Lakini hayawezi kutimizwa kwa hichi ambacho tunakifanya, yatatimizwa kama sisi tutaingia kwenye chumba cha maombi na kulia na kusema Kristo utaiponya nchi yetu saa hii.